Masuala ambayo yamejitokeza jana. Kama mnavyofahamu au kwa ambao wamesikia, jana Ijumaa Agosti 18 kuna taarifa ambazo zimetolewa kupitia vyombo vya habari kwamba kuna mgogoro katika utekelezaji wa ununuzi wa ndege ya tatu inayonunuliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka katika kampuni ya Bombardier ya nchini Canada. Taarifa hiyo ilidai kwamba kuna wanasheria wa kampuni fulani nchini Italia walioweka zuio la ununuzi wa ndege hiyo kwa maelezo kwamba wanakamata mali hiyo inayodhaniwa kuwa ni ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwa kuna kampuni inaidai serikali hiyo. Sasa ofisi ya Mkurugenzi Mkuu wa Idara ya Habari Maelezo na Msemaji Mkuu wa Serikali inapenda kuwafahamisha Watanzania kuwa mgogoro huo upo, ila kimsingi ni mgogoro ambao umetengenezwa na Watanzania wenzetu ambao kwa bahati mbaya sana wameweka maslahi ya kisiasa na ya kibinafsi mbele badala ya kuweka mbele maslahi ya taifa. Sasa hatua gani zilizochukuliwa? Kwanza, kuna zuio ambalo limetolewa na mahakama la mali ambayo inadhaniwa kuwa ni ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo ni ndege ambayo inatengenezwa huko Canada. Zuio hilo linahitaji ndege hiyo isiondolewe mpaka kesi ya msingi itakapomalizika. Sasa hatua ambazo serikali labda inazichukua kuhusiana na mgogoro huo kwenye ununuzi wa hiyo ndege ni kwamba kwanza tumeanza na hatua za kidiplomasia na za kisheria ili kumaliza jambo hili. Aidha, kwa wale ambao wanashabikia na kutengeneza migogoro na hujuma mbalimbali dhidi ya maendeleo ya nchi yetu, serikali itaendelea na taratibu za kiuchunguzi na haitasita kuchukua hatua za kisheria zinazostahili. Serikali inatumia fursa hii kuwaomba Watanzania wasiwe na wasiwasi hata kidogo kuhusu mpango wa ndege kununuliwa na kwamba waendelee kuiamini serikali iliyopo madarakani inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, na kwamba uzalendo wetu uwe ndio mtaji mkubwa kuliko siasa, dini au ukabila. Ndugu waandishi wa habari, serikali ilikuwa na fununu kwamba kuna viongozi wa baadhi ya vyama vya siasa ambao kwa namna moja au nyingine wangependa kuhujumu jitihada za Mheshimiwa Rais za kuwaletea Watanzania maendeleo. Wanasheria hao ambao walishinikizwa kwa taarifa tulizokuwa nazo na baadhi ya wanasiasa wetu walikwenda kufungua madai kwamba serikali inadaiwa na kwamba ndege hiyo ishikiliwe. Hawana uhalali wowote wa kufanya hivyo na wamesukumwa na baadhi ya wanasiasa wasioitakia mema nchi yetu. Labda tu ningesema kwamba sisi wote ni Watanzania na kila janga ambalo Tanzania inalikuta, basi kama mzalendo, uwe kiongozi, uwe mwananchi wa kawaida, uwe mwanasheria, uwe mwanasiasa, unapaswa ufanye kazi kwa maslahi ya taifa. Ndege zinazonunuliwa ikiwepo hii ambayo imetengenezewa mizengwe na hawa Watanzania wenzetu, sio ya Rais Magufuli bali ni ya Watanzania wote. Hawa baadhi ya viongozi wa siasa wanaoshabikia mgogoro Migogoro inayotukumba au inayokumba nchi na jitihada za rais wetu za kutuletea maendeleo sio wazalendo. Lazima tukubali. Na serikali imesikitishwa sana tena sana kwa hujuma zinazofanywa wazi wazi tena kwa ushabiki wa hali ya juu na baadhi ya viongozi wa kisiasa kwa kupingana na mwelekeo wa Rais Magufuli. Inatushangaza ndugu zangu, pale nchi inapopata majanga. Kwa mfano, tulikuwa na matatizo Mkuranga, Kibiti, Rufiji. Hatujawahi kuona nguvu na sauti kubwa zinatolewa na wanasiasa hawa hawa kukemea matatizo yanayowakumba Watanzania. Mheshimiwa Rais anafanya jitihada za kunusuru mali asili zetu na kusimamia uadilifu, uaminifu na uwajibikaji wa swala zima hili la makinikia, lakini wenzetu wamekuwa wanamkebehi na wamekuwa wakitoa kauli za kutaka kupingana na jitihada hizo za Mheshimiwa Rais na kudai kwamba tutashtakiwa, kwa hiyo bora tuache makinikia yapelekwe tukiendelea na majadiliano. Yote hayo ni matukio ambayo yanatufanya sisi kama serikali kuwashangaa wanasiasa wa Tanzania wenzetu, tena wengine ni wanasheria. Badala ya wao kushirikiana na serikali kuikwamua nchi ili tusonge mbele, wao wamekuwa mstari wa mbele kushirikiana na maadui, sijui niseme, au na wale wanaopinga maendeleo yetu ili kuturudisha nyuma. Sasa ndugu zangu waandishi, kwa kifupi, ndege itakuja na lini itakuja itategemeana na mwenendo wa hii kesi, na taarifa zaidi mtapewa kadri siku zinapokwenda. Naomba niwashukuruni sana kwa kuja, na pia naomba niwaombeni radhi kwa kuchelewa kidogo kuanza mkutano wetu. Maswali ndugu zanguni,
Sasa kuna vitu ambavyo labda havijaeleweka.
nasema hivi, kesi nadhani nimeeleza kwamba kuna zuio
Umezungumzia sana kuna mgogoro. La.
la mali inayoaminiwa kuwa ni ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndege ya Bombardier inayotengenezwa huko nchini Canada.
Kwa nini labda?
Na zuio hiyo limewekwa mpaka kesi ya msingi itakaposikilizwa.
Ambayo ni ipi? Ambayo ni ipi?
Sasa nachosema hivi, kwa sababu hili ni suala la kisheria na liko mahakamani, watakuja wanasheria kulizungumza wakati mwafaka. Kwa sasa hivi tusizungumzie masuala ambayo yako ndani ya mahakama, nje ya mahakama. Sisi tumekuja tu kuzungumza.
Ni kesi gani labda?
Sisi ndo nasema hivi jamani, niishie tu hapa. Yeye ni mwanasheria. Wanasheria wao si ndio wanaoshirikiana na hao, tumekwambia ni mgogoro upo.
Na kesi
Kesi ipo mahakamani. Ndugu zangu mimi, kesi iko mahakamani.
inadaiwa shilingi ngapi serikali?
Nasema hivi, siwezi kuendelea, na washukuru kwa kunisikiliza. Mnapewa sasa hivi zile kule.